Ogopa wale watu wenye wamesoma from university wakaenda wakafanya PhD, wakapata kazi, wakakuwa ma PS, wakakuwa maminista, ama mtu akakuwa na kazi kubwa sana kwa serikali. Reasoning ya huyo mtu inakuwa very opposite to the reality. One, this person, kitu ya kwanza huwa anasumbuliwa na superiority, anaonaga ni kana kwamba yeye alihoga Mungu, mambo yake huwaga inaenda nywee. Ogopa mtu mwenye hajawahi fail maishani, reasoning yake ni opposite na raia hao wengine, sababu hao wengine huwaga wanaangalia mambo from a very different perspective, na huwaga wanaweka in case kunaweza enda aje, sababu ame experience mambo na kufail. Mtu mwingine hatari ni mtu wa ng'ambo, mtu wa UK. Mtu wa UK, wacha nikwambie, anachukulia mambo yote mpaka ka full stop. Na unajua hapa Kenya kwetu ukichukulia mambo yote mpaka ka full stop, wewe utakuwa extraordinary person. Sasa mimi naogopa watu wa majuu, sababu mkipagana kwanza, watu wa UK lazima utimize vyenye mlipagana. Hata hapa kwetu kwa kuuza shamba hawa understand hapa si kama UK, hawa understand hapa shamba mkinunuana iko na some funny process and zingine process beyond you, mambo itakwama na hawataki kuelewa. Sasa ogopa mtu mwenye amesoma sana hajawahi fail. Yeye alitoka shule akaenda ameingia kazi akakuwa promoted akakuwa boss. Huyo mtu ndiye unaonaga wakisumbua sana kwa maofisi. Ama mtu atoke UK akuje hapa atavuka suruali mpaka hapa nini na suspender, lakini kureason kwake ndio utajua hujui.